Welcome to Apostolic Faith Church Kapsabet, a center of transformation and excellence.
O Bwana Yesu, ninakuhitaji maishani mwangu.
John kwa ajili ya nafasi hii aliyenipa kupitia kwa Bishop ili niweze nikasimama hapa na niongee. Nashukuru pia watumishi wa Mungu ambao wameketi chini kunisikiliza, japo pia ni watumishi wa Mungu. Ni jambo la neema wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii na nina imani ataniwezesha niwe mwaminifu kwa muda ambaye amenipa niongee na kanisa lililonunuliwa kwa damu yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maudhui yetu katika mkesha huu wa leo tuliambiwa ni Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 6. Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 6. Nashukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia. Bwana Yesu asifiwe. We can read this together. I know you have your Bible, you have your translation, but let us just take advantage of the technology. Sio? Ni vyema hivyo. Haya, tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Hayupo hapa? Aha. Njooni, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Ukisoma Marko mlango wa 16 inasimulia the same kisa hiyo hiyo, lakini hebu tuende Marko mlango wa 16 mstari wa 1 wa kwanza. Marko 16. Maandiko anasema kwamba na Sabato ilipofanya nini? Kuisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kufanya nini? Kumpaka. Next verse. Verse 2. Na alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda wapi? Jua lilipoanza kufanya nini? Kuchomoza. Next verse. Wakasemezana wao kwa wao, hebu tusadiki swali hili, ni nani atakaye tuvirigishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Next verse. Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limefanya nini? Limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Jambo la kwanza ambayo linatakikana tuelewe kanisa ni kwamba jiwe hili halikuviringishwa ili Yesu atoke. Jiwe hili liliviringishwa ili wale washuhudie kwamba Yesu hayupo. Tupo. Yesu alipofufuka, mnaweza hizo accounts zote za Gospels, Yesu angejitokeza na kutoweka, sio? Maandiko yanasema kwamba alipofufuka, wakati wanafunzi wake walijifungia ndani chumbani, alifanya nini? Alijitokeza tu katikati yao bila kubisha hope. Sasa huyu mtu angehitaji jiwe liviringishwe ili atoke? No. Walikuja wakati Yesu alishafufuka, lakini lile jiwe liliviringishwa ili washuhudie. Ombi langu siku wa leo ya kwamba kinachokuzuia ili uone kile kilicho tayari kamilishwa liweze likaviringishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone, kwa sababu ukiona hapo ndipo utakuwa mshuhuda katika ujasiri. Tuko pamoja? Haya, basi turudi katika Matthew 28:6. Mathayo mlango wa 28 mstari wa 6. Haya.
Mimi kile nachojua ni kwamba kanisa ni shule. Tuko pamoja? Kanisa sio shrine. Shrine ipo kwa waganga. Mganga ndio unaenda kwake, unamwambia kwamba niko na shida hii na hii na hii, alafu anakuchukulia kitambaa na vitu ndani, alafu anafanya kuku, anasema ende uweke chini ya kitanda. Hajakufundisha chochote. Tuko pamoja? Hajakufundisha chochote. Waaminio Yesu Kristo wanaitwa wanafunzi. Na ukiwa mwanafunzi, wewe ni upo katika darasa. Mwanzilishi wa kanisa Yesu Kristo Mwokozi alikuwa anaitwa Rabi, kumaanisha mwalimu. Tuko pamoja? Alikuwa anaitwa mwalimu. Sasa tunafundisha ili kwamba mambo yanayotupasa sisi sawasawa na kazi kamilifu ya Yesu Kristo tuyaelewe, ndiyo tuweze tukatembea katika uhuru wake. Tuko pamoja? Haya. Hayupo hapa maana amefufuka kama alivyosema, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Ikiwa maandiko anasema kwamba hayupo hapa, tuna haki ya kuuliza yuko wapi? Tuko pamoja? Kama hayuko hapa, yuko wapi? Tuko pamoja? Lakini ni dhahiri kwamba hayuko hapo kwa sababu mtu aliyewekwa pale ndani alikuwa ni mfu. Sawa? Sasa hayuko hapo, swali linaweza kuwa la haki. Swali la haki linaweza kuwa kwamba je, amechukuliwa amepelekwa kwingine? Na ukumbuke hao wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanakuja kwake yeye ili kwamba wampake mafuta. Kwao Yesu bado alikuwa ni nini? Maiti. Tuko pamoja? Sasa kama hayuko hapa, yuko wapi? Tuko pamoja? Na kama alipo, tutakapofafanua kwamba okay, hayuko hapa ni kwa sababu gani? Maandiko yanasema ni kwa sababu gani? Amen. Ama labda there is a big screen. Yeah, good. Hayuko hapa kanisa, kwa nini? Glory. Hayuko hapa kwa sababu amefufuka. Okay. Sasa at least hilo swali letu limejibiwa, lakini bado tutairudia tuelewe ni ufufuo upi. Tuko pamoja? Ufufuo upi? Sio maana tu ya kufufuka, ni ufufuo upi tunakuja kuangalia. Haya, maandiko inaendelea kusema kwamba amefufuka kama. Sasa swali tuna haki ya kuuliza, alisema kama nani? Tuko pamoja? Kwa sababu dunia hii imeona watu wengi wanasema mambo, wanajisifia vitu vingi, lakini inapochunguzwa inapata kwamba haina msingi yoyote. Tuko pamoja? Si hapa Kenya yetu hata tuko na Makristo wetu au si Yesu mwingine yuko Tonga. Kule Nyanza kuna Ondeto. Unajua hii dini ya Legio, mwanzilishi wake Nyanza anaitwa Melkio Ondeto, wanamuita baba. Yeye pia alisema kwamba yeye ni Masihi.
Yeah.
Ondeto pia alisema kwamba
Ka.
angefufuka. For your information, ukiangalia historia yao, wakati huo mwanzilishi wao ambao wao walikuwa naona kwamba ni Kristo, alipokufa walisubiri siku kadhaa ili afufuke. Mpaka leo Ondeto saizi ni mfupa. Sasa huyu anaongea kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutaki tupangwe au Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Amen. Listen, kuna kitu watu hawaelewi. Mungu ni Mungu wa kurizo. Mungu ni Mungu wa kusemezana. Kama hujui hivyo leo, jua mlokole. Baba wako, baba yako ni Mungu anayesemezana na watu wake. Au vipi? Alisema njooni. Kwanza alikuwa anaita nani kwenye dhambi? Halo, alikuwa anaita nani? Kwamba njooni, japokuwa dhambi zenu ni kama nini, nitaziosha. Haya, Sasa wangapi walikuja kwake wakaoshwa wakawa meupe kama pamba kwa mikono? Wangapi walioshwa wakawa meupe kama pamba? Kichwa chako kina ratili kiasi kuliko mkono wako. Sasa usiweke hivi, kama hujui admit tu kwamba hujui, lakini ikiwa unajua weka mkono juu. Haya, ikiwa Mungu anaweza kuitana watu wenye dhambi wakuje wasemezane, atakoma kusemezana na wanawake ambao ashawatakasa? Can he stop reasoning with his own? No. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema katika Korintho kwamba mtu mwenye asili, natural man, cannot understand the things of God, but the spiritual man ambaye ni mlokole, kama wewe ni mlokole sema ae. Wewe unaelewa vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? So tuko na haki. Hawa wanaposema alivyosema, lazima tuulize kama nani aliongea, kama nani. Tuko pamoja? Alafu akasema njooni njooni, alisema, alafu hapo anasema kwamba njooni mpa tazame. Sasa hiyo inaongea kuhusu ushuhuda. Okay? Witness, testimony. Tuko pamoja? Haya. Nataka nianzie kwamba Yesu huyu aliposema kwamba atafufuka baada ya kufa kwake, alikuwa anaongea kama nani?
Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutaweka maisha yetu kwa kitu ambaye haijajaribiwa na kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kama huyu Yesu yenu sio real, yaani nyinyi ni wakuhurumiwa zaidi ya watu wote duniani. Tuko pamoja? So this thing better be true. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeweka maisha yetu na hata hatima yetu katika kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. So it better be true. Kuna vitu usipothibitika na kuambia Muislamu atakuja kupiga jenga kwa sababu hujaelewa vitu vingine vya vilivyothibitika. Sawa, hautamkana Yesu kwa sababu yule muhuri wa kumwamini ulishawekwa ndani yako. Lakini bado utakuwa unasema by the way, by the way, by the way. Waislamu wanapiganga sui walokole aje. Kwamba mnasema Yesu ni Mungu na Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi sio aliye mwema. Yesu alimwambia yule kijana kwamba it's only God who is good. Mungu peke yake ndio mwema. Alafu mtu anabakia hapo kwa sababu hajaelewa Yesu alikuwa anasema nini. Yesu alikuwa anasema hapo mimi ni Mungu. Alikuwa anamwambia yule jamaa, ukiwa unaniita mimi ni mwema, basi kubali pia mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anaongea kama nani? Matendo ya Mitume mlango wa 3, tuangalie mstari wa 22 hadi 24. Hayuko hapa. Kwa nini? Amefufuka. Kama alivyosema, alisema kama nani? Kwa sababu watu wamesema sema. Alisema kama nani? Alafu tukishathibitisha hayo, ndio tunafikia mahali ambapo tunasema kwamba tutazame alipofanya nini? Lazwa. All right. Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 22 hadi 24. Chape tu hivi and then I'll be done in that 1 hour. Yeah, asante. Maandiko yanasema hivi, unaweza kusoma kwa pamoja. This is the only way not to sleep. Soma kwa sababu huwezi ukasema ukiwa umelala. Haya, so tusome. 1 2 3 go.
Maana Musa alisema kwamba
Aha.
Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi.
Oh.
Msikilizeni katika mambo yote atakayowaambia.
Musa alisema akiwaambia Israeli kwamba Bwana Mungu wenu wakati wake atawainulia nabii kama mimi. Alafu akasema kwamba huyu nabii mtamsikiza kwa mambo ngapi? Kwa mambo ngapi?
Yaani nawauliza swali ambalo tumesoma. Yaani imagine darasa ya Yesu ni rahisi. Yaani anakupa answer alafu anakupa question ili upite. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupa, Mungu anatupa leakage tu hapa. Kama vile anasema mimi ni Pastor Robert, alafu nimesema mimi ni nani? Nilikupa jibu hii kabla nikupe swali ili upite. Haya, jibu liko hapo ili tupite. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika nini? Katika nini? Oh, kule alisema atafufuka. Oh, Mungu alisema kwamba na hata hiyo tumsikie mambo yote atakayonena nanyi. Yesu anaongea kama nani? Twende Luka, kitabu cha Luka mlango wa 9, tunataka tusome 29 hadi 33. Luka mlango wa 9, 29 hadi 33. Hapa tuna shuhuda ya kwamba Mungu aliwaambia Israeli kupitia nabii Musa kwamba ipo siku angekuja nabii kama Musa. Lakini Musa anasema huyo itabidi mumsikieni kwa mambo yote, yote, yote. Msikieni. Mungu ana recommend huyo nabii, msikieni kwa mambo yote. Wangapi hapa wamekubali kusikia Yesu kwa mambo yote? Unamsikia Yesu kwa mambo yote kwa nini? Kwa nini?
Nabii.
Huh? Let me tell you, Ukristo, we are thinkers. Are we together? Kuokoka kwetu haikutufanyisha tuwe wapumbavu. Tuko pamoja? We were given the ability to know the things of the Spirit. Tuko pamoja? Haya. Mumesema mnasikia Yesu kwa mambo yote. Kwa sababu gani? Niwaulize. Jibu ni baba. Kwa sababu Mungu tumsikie Yesu kwa mambo. Aha. Si unaona ni rahisi. Haya, tuendelee. Luka mlango wa 9 mstari wa 20. Yeah, good. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Next verse. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Next verse. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufa kwake atakakotimiza Yerusalemu. Next verse. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, isitutokee leo. Lakini walipokwisha amka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Next verse. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vingapi? Vitatu. Kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Na maana mtu anaweza kuongea lakini haelewi anachosema. Alright? Petro anaongea mambo haya yote lakini haelewi anasema nini. Yaani ameshikwa na butwaa kwa ajili ya utukufu ule aliyouona. Alipokuwa akisema hayo, ilitokea wingu likawajia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Next verse. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, okay, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja ya Eliya, hali hajui asemalo. Next verse. 4. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Next verse. Tusome hii kwa pamoja.
1 2 3 go.
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, "Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye."
Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Okay, listen to this. Si maandiko anasema kwamba in the witness of two a matter is established. Acts 3 ambayo tumesoma, Matendo ya Mitume mlango wa 3 tuliyoisoma. Musa alisema, si ndio? Ni Musa alisema, msikieni yeye kwa sababu Mungu ameniambia. Hapa tunaona Mungu anasema mwenyewe kwamba huyu mwanangu mfanye nini? Msikieni yeye. Ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Haya, Yohana Injili mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yohana Injili mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo kulikuwako na naye, sio nalo, naye. Kwa hivyo naye ni mtu, nalo ni kitu. Hapa neno ni mtu, sio kitu. Ndio maana anasema naye, sio nalo. Kwa pamoja? So naye mtu, neno alikuwako, sio lilikuwako. Alikuwako na nani? Kwa Mungu. Naye sio nalo, naye neno alikuwa. Kwa hivyo neno ni mtu, ndi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni mtu ambaye ni nani? Mungu. Kwa pamoja? Luka mstari wa 14, 14. Hiyo Yohana Injili mlango tu wa kwanza mstari wa 14. No, not John 14. John the Gospel chapter number 1, 14, verse 14.
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha. Kwa hivyo neno ambaye alikuwa na Mungu, ambaye ni Mungu, akawa mwili. Ha? Ina maana akawa mwanadamu. Neno mgani? Sio neno lipi? Neno mgani alifanyika kuwa mwili? Gabrieli akamtokea Bikira Maria. Akamwambia, Maria, umebarikiwa zaidi ya wanawake wote. Kashangaa, salamu hii ni ya nini? Akamwambia kwamba utakuwa na utapatikana na mimba, utakuwa na mtoto. Maria anauliza, vipi? Ni vipi hiyo itokee na mimi sijajua mwanaume? Gabrieli akamwambia kwamba nguvu ya Mungu itakushukia na itakuzukia, na kile kitakachozaliwa kutoka ndani yako ataitwa nani? Mwana wa Mungu. Gabrieli akaenda kwa Joseph akamwambia, wewe usimtoroke Maria, hii ni ya kiroho, sio ya kimwili. Maria hajakuchenga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na plan. Usimtoroke. Huyo mtoto ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utamwita, alimwambia Yusuf, kwa sababu ni baba ndiye alikuwa anamtaja mwana. Akamwambia Yusuf, hakumwambia Maria, akamwambia Yusuf, Yusuf, utamwita nani? Yesu. Utamwita nani? Yesu. Kwa hivyo tunathibitisha Yesu ndio yule nabii Musa alitabiria, na Yesu ndio yule nabii ambaye alitabiriwa, ambaye ni Mungu mwenyewe. Tuko pamoja? Huyo Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe ndiyo kumbe alisema kwamba atafufuka. Mungu anaweza kushindwa kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu anaweza kushindwa kufufuka? Na je, Mungu anaweza kushindwa kufa akitaka?
Huwezi ukamuua Mungu, lakini Mungu anaweza kufa akitaka. Pilato anamwambia Yesu kwamba unajua niko na mamlaka, political power. Unajua niko na mamlaka ya kukuachilia. Yesu anamwambia Pilato, hauna any, hauna any. Niko hapa kwa sababu nimejisalimisha. Hebu fikirieni, huyu jamaa amekuja kuwekwa chini ya nguvu, kukuwa arrested. Wanaume wamejazana na mapanga, wamejazana na mishale na kila silaha, wanakuja kumarest huyu mtu. Alafu wanakuja ati mnaenda kushika nani? Ati Yesu. Alafu Yesu yuko mbele yao anawauliza, mnatafuta nani? Ati Yesu. Yaani yuko mbele yenu na mjui, lakini mmekuja kumarest. Kwa sababu mwanga iliangaza katika giza na giza haikumuelewa. Akasemaje? Ni mimi. Maandiko anasemaje? Wakaanguka. Yaani huyo mtu akisema tu ni mimi, mnaanguka. Mnafikiri mbingu yenu ilifanya kazi? Hakuna. Yeye aliruhusu mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inatengenezwa na rasilimali gani? Eh? Iron, si ndio? What, say again? What is used? Material for creating handcuffs. For making, not really creating, making handcuffs. Si steel. Steel nani aliunda? Si wanadamu walipata tu steel muhimu anapiga nini? Lakini Mungu ndiye aliunda. Na aliunda vitu vyake akitumia nani? Neno. Neno ni nani? Yesu. Alipokuwa akitamka Yesu ndiye anafanya nini? Steel inakuweko. Sasa steel ilijua huyu jamaa. Unafikiri steel ingeshikilia huyu jamaa? Mwanadamu peke yake ndiye anamsumbua Mungu. Mwanadamu peke yake. Hata wanyama hawamsumbui Mungu. Mungu anaweza kumwambia kunguru, peleka nyama choma kwa Robert na itafikisha. Huyu mwanadamu, japokuwa yeye ndio kipenzi cha Roho wa Mungu. Huwa inatokea kwamba unayempenda sana ndiye anakusumbua, sio kwetu. Nasikia hiyo inafanyika duniani. Sio hapa kwetu, sisi haifanyiki kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumethibitisha hadi hapo tulipofika kwamba Yesu alisema atafufuka kwa sababu Yesu ni Mungu. Tuko pamoja? Yesu ni Mungu katika mwili. Alisema atafufuka, haiwezi kumshinda afufuke. Hebu enda Yohana Injili mlango wa 10. Yohana Injili mlango wa 10. Nataka kusoma kuanzia mstari wa, let me confirm. Mnapata kitu? Yesu ni raha. John 10, let me just confirm the verse. John 10:18. In fact, tunataka tusome 17 and 18. John 17 and 18. Hebu tusome hii kwa pamoja. 1, 2, 3, go. Ndiposa Baba ananipenda. Yesu ndiye anayeongea. Ndiposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Endelea. Tusome hii. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Pilato hana kopi. Anafikiri huyu amesimama mbele yake ni his subjects in the kingdom. Ndio maana Yesu anasema huna mamlaka yote. Uhai huu mimi ndio ninaweka, kwa sababu hebu fikiria, hata hatia Pilato mwenyewe hakupata kwake. Kwa sababu usipopata hatia kwa mtu, si inatakana umwachilie. Na ndio bado hangeweza kumwachilia. Akajaribu kumwachilia, akasema wacha nilete jangili kati yao yote. Mtu mbaya Barabas. Na ndio hiyo bado akasema tunataka Barabas. Tunataka Barabas. Walitaka Barabas. Wakamwacha Yesu. Kwa sababu gani? Yesu aliweka maisha yake chini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu angemuokoa. Yeye ndiye angejinasua. Ndio maana anasema hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa na ninao uweza wa kufanya nini? Wa kuutoa tena. Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu. Tuko pamoja? Haya. Turudi kwa our theme, Matthew 28:6.
Matthew 28:6. Haya, tusome hii kwa pamoja again. This is our theme. Eh? Hapa tutachezea sana. Eh? Haya, 1 2 3.
Hayuko hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mkatazame mahali alipolazwa.
Okay. Hayuko hapa, kisa na maana amefufuka kama alivyosema. Na tuliuliza swali, alisema kama nani? Yesu alisema kama nani? Aro. Yesu alisema kama nani? Kama Mungu. Onyango akikwambia angefufuka, anaongea tu kama mwanadamu. Tuko pamoja? Nderitu, Jacqueline, Wafula et al. Na wengine kama hao wakisema wangefufuka haingetokea, kwa sababu hawaneni kama nani? Kama Mungu. Sasa aliposema nitafufuka, ilikuwa ni kitu lazima ingetokea, kwa sababu Mungu hapindi neno lake.